Wewe unaona shida mimi nikitokea nikawa shoga kesho? Unaona shida gani sasa? Inakuumia nini pilipili usio ila? Mimi sasa shoga, kwa hiyo ndio inakuwaje? Si mimi na uwakilisha ulimwengu wa Mungu, mimi ni nani nikiwa nani? Nikiwa shoga. Ishi unavyoona.
Anamwakilisha Mungu katika ulimwengu wa mashoga.
Alafu nakupa wewe nafasi. Na Wakristo wengi najua ni mzigo tu wanabebesha ya suti. Mimi najua, lakini maiti ukiwekea suti, hiyo suti inakuliwa na mchwa. Tena unazika maiti na sanduku ya 300,000. Hata nilifurahishwa sana na ule General Ogolla. Alisema hataki hizo sanduku. Na ni general ana pesa nyingi, lakini alikataa kwa sababu aliona ni upuzi kupeleka pesa kwa mchanga hiyo. Si uachie watoto wakule bana. Nasikia wewe SDA. Badilisheni hiyo sheria. Dada wanakuita nani?
Faith.
Fei. Muislamu Mkristo.
Mkristo.
Mkristo. Swali gani? Ndio naona wewe uko karibu kusilimu, usilimu mara moja tuende tuvalishe buibui. Tumalizane na hiyo. Sasa mbona mnacheka? Hatuwangi bibi sita. Hiyo nayo umeongeza. Tunawanga wanawake wanne kama uko na uwezo. Kama una uwezo kaa na kamoja. Lakini kama wewe uko na proti, uko na proti tatu pale, uko na proti ingine pale na una uwezo wa kulisha wawili, badala ya kukaa na mpango ya kando upate ukimwi, oa wawili tu na watangaza niko na wawili. Shida iko. Alafu dunia sasa mimi naishangaa. Wanakubali wanaume kuoana wanaume kwa wanaume ambao ni ushoga, na inapigwa mpaka signature, mpaka nchi yetu hapa iliwekwa signature ya ushoga. Alafu wanakataza mwanaume ati kuoa mke wa pili. Sasa ni gani haramu? Si afadhali uoe bibi wawili kuliko uoe mwanaume mwenzako. Lakini wanaona hiyo mwanaume mpaka wanaipigia debe ati hatutakupa pesa kama utakubali kuoa mwanaume mwenzako. Tena mwanaume mwenzako utaoa utashika wapi? Unajua dada. Ala nyinyi nanyi mambo yanahuzunisha bana. Warembo kama hapa hao wamejaa duniani, wewe unakimbilia wanaume bana. Warembo wataenda wapi? Lete swali.
Oh, sa WSDA wanaendanga church on Saturday, nyi mnaenda Friday, kuna wengine wanasema wanaenda Sunday.
No. No. No.
Ni siku gani ya kuabudu?
Kila siku. Kila siku ni siku ya ibada. 18:1, kila siku ni siku ya maombi. 18:1 kitabu cha Yohana, alafu tuingie kwa Qur'ani. Kila siku siku ya maombi. Usije ukachagua ati siku moja peke yake ndio utaabudu Mungu.
Na Mungu alisema siku gani? Mungu alisema siku gani?
Siku gani tufanye ibada?
Mungu alisema siku ya saba iwe yake. Hiyo siku ya saba ni gani?
Oh, asante sana. Awacha nimalize hii alafu nikuonyeshe hiyo. Safiri.
Luka 18:1. Akawaambia mfano ya kwamba imempasa kumwomba Mungu siku zote.
Hii ni kuomba, inaambiwa uombe siku zote. Nakuja hiyo yako ya nini? Sisi katika Uislamu Mungu alitupa siku gani? 24:36 Qur'ani. Ile siku Mungu ametupa ya kufanya ibada. Sisi hajatupa siku moja, hapana, ametupa zote. Ndio unaona hata saa hii, saa ngapi hapo imebaki?
16 16
25 eh? Haya, sikiza Qur'ani nasemaje? 24:36 Qur'ani.
24:30.
24:36 Qur'ani.
Audhu billahi minashaitani rajim. Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yaani msikiti.
Ndio hiyo, sisi kila wakati tuko msikitini mara tano tunafanya ibada. So sisi Waislamu hakuna siku maalum tumeamrishwa. Siku zote tunaabudu. Ijumaa ni idi ndogo katika sisi Waislamu, tunaenda msikitini na hiyo Ijumaa tunaswali mara tano. So sisi tunafanya ibada mara tano kwa siku.
Na
Sasa wewe unasema kuna sabato ilikuwa imepeanwa 28 kitabu cha Kutoka.
pia mimi naweza toa verse.
Oh, toa, ufunga hiyo, toa vasi yako. Sije nikakutolea vasi kumbe uko na zako.
Je,
Nilikuwa nadhani hujafanya marisachi. Wewe unaendanga gani kwanza wewe?
mimi ni MSDA na Mungu venye alikuwa anaumba vitu kwa Genesis ilikuwa inafika 6 anasema na siku.
MSDA. Naam.
Genesis iko wapi? Nifungulie Mwanzo. Na Genesis na
Genesis ni mwanzo. Ni mwanzo. Ndio hii inaanza hapa mwanzo. Tulieni bana huu msomi. Sasa Kaka zangu sijui kwa dada amekuja kivyake, msomi, badala amwache kwanza afanye mambo yake pole pole. Dada msomi anasema ati mbili mbili, sijui ama ndio ulikuwa unakusudia. Sasa yeye anasema sio hiyo alikuwa anataka.
Ni Genesis.
Mwache kumconfuse.
Genesis yote Mungu akiumba, ikifika 6 anasema na siku ikawa jioni, siku inaisha 6.
Naam. Kabisa, na sisi ndio hivyo. Sisi hatumalizi saa 6 ya usiku.
Alafu
Sisi siku inaisha jioni.
venye alimaliza kuumba siku ya saba na akapumzika na akasema hiyo siku ikuwe yake.
Naam. Naam.
Na kwa 10 Commandments pia ameandika. Na mbona nyie hamfuati hiyo?
Sisi kwa sababu hatujapewa hiyo sheria katika sisi. Lau tungepewa hiyo sheria tungefuata. Je, Yesu alimepeana sheria ya Sabato watu wafuate? Andiko gani Yesu amepeana? Kwa sababu Yesu anasema mwaniita mwalimu na Bwana mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Je, kuna wakati Yesu alisema lazima muheshimu Sabato? Yesu mwenyewe.
Kwa Wakristo si tunafuata venye Biblia imeandikwa, venye Mungu amesema, amepeana amri.
Oh, so ya Yesu kando. Oh. Sikuwa nadhani Wakristo hawafuati Yesu, nilikuwa nadhani wanafuata Yesu.
Yesu hakuna.
Kwa sababu nini? Yesu katika hiyo Sabato kafanya shughuli. Wale Wayahudi wakataka kumuua kwa sababu amevunja Sabato, akawaambia baba yangu anafanya kazi kila siku. So Yesu mwenyewe hakushika hiyo Sabato. Sasa mimi nashangaa kama kuna mtu pia akavunja, Yesu mwingine hapo 12:12, hebu soma kitabu cha Mathayo wewe mwenyewe hata 12:12. Shughuli zafanyika. Kwa sababu Yesu pia aliudhi hao wa Sabato. Sikiza habari 12:12 Mathayo.
Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Anauliza mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Yesu anauliza ni vizuri kutenda mema siku ya Sabato, ni vizuri?
Yeye anasema ni halali.
Ndio nauliza ni vizuri kutenda vizuri siku ya Sabato?
Iko sawa.
Ni vizuri eh? Kuenda kutafutia watoto wako chakula ni kutenda vizuri au ni kutenda makosa?
Ni vizuri.
Asante. So siku ya Sabato ni vizuri mimi niende ka?
Hapana.
Ala, kwani kutafutia watoto chakula ni makosa ama mnataka watoto wangu wakufe njaa?
Hapana.
Ala.
Sasa niulize. Sasa nikuulize ni siku gani ya kuabudu yenye imeandikwa kwa Biblia halali, siku halali ni gani?
Oh, katika Biblia sijapata hiyo siku haswa. Na ndio unaona watu wa Jumapili wanaenda Jumapili. Leo si tuko Jumapili.
Ndio nimesema watu wako na kuna wa Friday, wa Saturday na wa Sunday. Juu Yesu alikufa
Na ngoja kabla tuachane na hii ya Saturday, ya Friday na nini.
Friday,
Kuna Wakristo leo, si ni Sunday leo.
wameenda.
Wakristo wengi Kenya hii almost 70%, 90% ni watu wa Jumapili, si ni kweli?
Wanaenda.
Wanafuata kitabu gani?
Wanafuata Biblia.
Biblia.
Hawafuati Biblia juu.
Oh, na wako hapa.
Hapana.
Unajua nataka tuende polepole ili tuelewe.
Hapana.
Kama Wakristo wa Jumapili hawafuati Biblia, je, katika Biblia kuna siku maalumu imewekwa ni siku ya ibada, ni siku ya Jumamosi au Tulieni sasa.
Hapana. Acha nikuelezee. Iko. Acha nikwambie.
Unajua ni ukiwapa swali waulize. Wakiona dada ndio wanakuja kumconvince. Sasa ili hao watu wa Jumapili wakitoka hapa wajue wanafanya makosa.
Sawa.
Wako wengi hapa, hata hapa saa hii watu wa Jumapili ni almost 70%.
Sawa.
Haya, ili wakitoka hapa wajue wanafanya makosa, kuna andiko iko wazi.
Acha nieleze basi.
Haya.
Nieleze. Yesu venye alikufa Ijumaa ni Monday. Alikufa Good Friday, akapumzika, akafufuka Sunday. Mbona alipumzika hiyo siku?
Pumzika siku gani?
Si kupumzika. We, nani atanisaidia?
Nataka hivi dada, hakuna shida, atakuja saidia, atakusaidia.
Nisaidie.
Hakuna shida, atakusaidia kama mko naye. Swali ni ndogo, hawa watu wa Jumapili wako hapa kwa sababu wameshangaa. Je, kwa Biblia kuna mahali inasema uabudu Saturday direct? Sio mambo ya ku Aba.
Haijasema Saturday. Haijasema.